Hii ni Mtoro TV.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani tukufu sura ya 14 24 mpaka 25. Anasema Mwenyezi Mungu huoni amepiga mfano wa neno zuri kama mbegu njema, na neno baya ni kama mbegu mbovu. Maneno humea kama vile mbegu. Na mfano mzuri, angalia ulipokuwa chekechea wewe, shule ya chekechea, mwalimu wa chekechea alipanda maneno. Darasa la kwanza akapanda maneno. Kitambo leo to profesa ni walimu mbalimbali wamepanda maneno mazuri kwa moyo na bongo lako wewe profesa. Na ukipata mlezi mbaya akipanda maneno mabaya kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, unakuwa mtu mbaya. So jaribu kuwa na makini kabla utamke neno, pima, kwa sababu neno lako moja laweza haribu nchi. Mfano mmoja tu nimalizie, Somalia iko wapi? Ni viongozi wabaya wa dini na wanasiasa walipanda maneno mabaya kwa wananchi wa Somalia, ikaisha. Mfano wake Rwanda, tumekuja Burundi, tumekuja Syria, sasa tuko Gaza. Yote ni maneno mabaya yanapandwa kwa wananchi, yanavuruga amani ya nchi nzima na maafa. Tanzania mna bahati kubwa kwamba Mama Samia Suluhu ameifanya Tanzania ina amani ya kudumu. Kwa hivyo msipande maneno mabaya katika vifua vya Tanzania mkaharibu nchi yenu kama Gaza leo hii, Syria, Iraq, Somalia na kwengineko. Nikimalizia na salamu sampuli tatu. Salamu za kwanza zinatoka kwa wafuasi wa KEMNAC nchini Kenya, wamesema niwaambie zingatieni amani. Salamu za pili ni kwa Baba Raila Amolo Odinga. Tuliongea jana kwa simu, nikamwambia naja kwa kongamano hili, akasema ambia wao wazingatie amani, wasiharibu Tanzania. Na akasema Tanzania ni uti wa mgongo wa amani wa East Africa yote. Mkiharibu hapa Tanzania, Kenya imeharibika, Uganda imeharibika, Rwanda, Burundi. Huu ni uti wa mgongo. Kwa hivyo Baba Raila Amolo Odinga amesema niwaambie, msiharibu Tanzania, mtaharibu Afrika yote. Salamu za tatu za mwisho ni kwa mufti wetu wa Kenya. Ametamani kuja hapa lakini amepata udhuru. Sheikh Khamis Mshale Khamis Ashirazi amesema pia niwaambie, zingatieni mambo ya amani, musiharibu Tanzania. Mwisho nitake radhi kwa Gen Z wetu wa Kenya. Gen Z wako sampuli mbili kule kwetu. Kuna Gen Z wa amani na heshima, wataandamana, hawavunji duka, hawachomi gari la mtu, hawapigi mtu. Alafu kuna higher Gen Z, kuna Gen Z wa kukodishwa. Hata wale Gen Z vijana wazuri wa heshima wakiandamana kwa amani huenda kuwavuruga. Ndio walikuja hapa wale Gen Z ambao hawana maadili mema. Kutukanwa Rais Samia Suluhu, sisi Waislamu wa Kenya tumelaani vikali sana. Na mimi mwenyewe kama rais wa baraza nilitoa taarifa rasmi nikamtumia daktari akaileta huku. Mama Samia Suluhu ni rais ambaye ni mpole na hana maneno na mtu yoyote. Mimi leo ingekuwa kwa Mama Samia Suluhu ni mtoto mdogo kwa mfano, nende mahali wampigana, nitamchapole mwingine kwanza. Tunajua mama hana uchokozi. Kwa hivyo mama iheshimiwe kama rais wa nchi hii, ni mama yetu sote, na kumkosesha Mama Samia Suluhu ni kukosea watu wote wa dini, maana mama is everything. Bila mama hakuna dunia. Kwa hiyo mengi, naona shekhe amesimama hapa. Sio kama shekhe mmoja alipewa nafasi kama hii akaambiwa dakika 5 azungumze. Yule shekhe ilikuwa msikiti ni mpya, haona mikeka unajengwa bado.
So ikawa anakwenda pale na kijijambi chake. Akaamua shekhe dakika 5, shekhe alitoa hotuba ndefu. Basi mzee mmoja pale akakunja mkeka akatoka. Akafungua barabara. Walikunja wakitoka mikeka mpaka msikiti mzima ukamalizika, kabaki mzee mmoja mtu mzima kama profesa. Unajua profesa wanasubira sana. Sasa profesa kawa alia pale msikitini. Sheikh akaona huyu maneno ya mwingi, akazidisha ile hotuba zaidi. 1 hour azungumza tu. Mwisho akasema nakusubiri mzee, watu wanatoka lakini wewe mashallah una subira. Umesubiri mpaka ninamaliza. Akamwambia Sheikh, mkandika mkeka wangu wa kuswalia. Sana ukiuvuta utaanguka. Ukiondoka sana madharau. Sasa ondoka Sheikh, chukua mkeka wangu. Kumbe yualia sio kwamba ana yale mawaidha anamwingia, anchoka na Sheikh hamalizi hotuba yake. Sasa ona Sheikh za nyuma yangu hapa. Sitaki kama Sheikh mwingine, Sheikh bwana nishamaliza bwana. Itakoma hapo inshallah. Amani ipe kipaumbele. Usipande chuki, usipande jeuri, usipande kejeli, usipande moto. Kama ni wa Yesu, take the attitude of Jesus. Chukua mira ya Yesu, ujifunze kwake. Kama ni Muislamu, salamun qawlan min rabbir rahim. Amani ni tamko litoka kwa Mola mwenyewe. Ana majina 99, moja ni ya salam, mwenye kupeleka amani. Hasa kama ni Muislamu alitafuje wewe, ni Mkristo alitafuje wewe, wamfuata mtume gani, wamfuata Yesu gani, Mungu gani? Mungu wetu, mitume yetu si watu wa fujo. Kwa hayo mengi na machache nikome hapo inshallah, nimpe kheri stangi hii aendeshe mkutano huu. Na wewe wazungumza sana na kwa TV ni wewe. Sheikh huyu nani huyu? Humwona sana na kusoma aya za Qur'ani huyu. Hebu simama. Anja nikusilimisha wala Jerusalem. Asalamu alaykum.
Hii ni Mtoro TV.